Mwito wetu na kupitia kwenu tuweze kuzungumza na Watanzania. Mtakumbuka kwamba tarehe 13 mwezi Januari mwaka huu wa 2024 katika ofisi za chama Mikocheni jijini Dar es Salaam, mwenyekiti wa chama taifa, Mwenyekiti Freeman Mbowe, alizindua vuguvugu la kudai haki, haki ya Watanzania kupata maisha nafuu na mazuri, haki ya Watanzania kuwa na uchaguzi huru na haki, haki ya Watanzania kupata katiba mpya. Na kupitia uzinduzi huo wa vuguvugu la haki, mwenyekiti akatangaza kuanza kwa maandamano nchi nzima, tukianzia na maandamano ya jijini Dar es Salaam ambayo mwenyekiti wa chama aliyatangaza kuwa yangefanyika tarehe 24 mwezi Januari mwaka huu wa 2024. Na tarehe 17 nikazungumza na nyinyi mwezi Januari kuwatangazia njia na ruti za maandamano hayo ambayo tuliwatangazia na tuliyafanya kuelekea ofisi za Umoja wa Mataifa, ambapo pamoja na mambo mengine mwenyekiti wa chama aliongoza ujumbe wa chama uliopeleka barua ya chama kwa katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa ikiwa na madai ya chama na wananchi ambayo tulitaka Chadema na wananchi walitaka kwamba serikali ya Tanzania iweze kuyafanyia kazi, madai ambayo wakati tunatangaza maandamano tuliyaeleza kwamba ni kutaka serikali isikilize maoni ya wananchi, iondoe miswada mibovu ya uchaguzi na vyama iliyoko bungeni na ipeleke mswada wa marekebisho ya katiba ili kuanza mchakato wa kuwezesha kuwa na uchaguzi huru na haki, lakini vile vile serikali iweze kupeleka bungeni mpango wa dharura na mahususi wa kuwapunguzia mzigo wa gharama za maisha wananchi na kupunguza ongezeko la bei nchini. Maandamano yale yalifanyika kwa ufanisi mkubwa na mafanikio hapa jijini Dar es Salaam kama mwanzo wa maandamano. Leo tumewaita kuwajulisha hatua za ziada na hatua zaidi ambazo tunaendelea kuzichukua ili kusimamia matakwa na madai ya wananchi ya haki. Tumewaita kutangaza awamu ya pili ya maandamano ambayo itafanyika katika majiji matatu makubwa ya nchi yetu. Na tumewaita kuwatangazia ratiba ya awamu ya pili hii ya maandamano katika majiji matatu. Maandamano awamu hii ya pili yataanzia katika jiji la Mwanza tarehe 13 mwezi wa Februari. Takwenda jiji la Mwanza, na tukitoka jiji la Mwanza tarehe 13 mwezi Februari, maandamano yatakwenda jiji la Mbeya tarehe 20 mwezi wa Februari mwaka huu, na tukitoka jiji la Mbeya maandamano yatakwenda jiji la Arusha tarehe 27 mwezi wa Februari. Kwa hiyo mwezi huu wa Februari ambao tunaanza leo tarehe 1 Januari ni mwezi wa maandamano, na maandamano hayo yatakwenda hatua kwa hatua.
Tarehe 13 mwezi Februari Mwanza, tarehe 20 mwezi Februari Mbeya, tarehe 27 mwezi Februari Arusha. Tayari ofisi ya katibu mkuu imekwisha wasiliana na kanda tatu ambazo majiji haya matatu yapo. Kanda ya Victoria ambayo jiji la Mwanza liko ndani ya kanda hiyo katika mkoa wa Mwanza, kanda ya Nyasa ambayo jiji la Mbeya katika mkoa wa Mbeya lipo, na kanda ya Kaskazini ambapo jiji la Arusha katika mkoa wa Arusha lipo, kwa ajili ya kuanza kufanya maandalizi ya maandamano haya. Baada ya maandalizi kukamilika, maandalizi ambayo yamekwisha anza, tutawatangazia ruti ama njia za maandamano hayo na masuala mengine yanayohusiana na maandamano hayo. Lakini ajenda kuu ya maandamano haya ikiwa ni sehemu ya vuguvugu la kudai haki. Ajenda kuu ni zile zile mbili. Moja, tunaitaka serikali iwasilishe mpango wa makusudi na wa dharura wa kupunguza ugumu wa maisha kwa wananchi. Pili, tunaitaka serikali ifanye marekebisho ya kikatiba na kisheria yenye kuwezesha uchaguzi huru na haki na kuendeleza mchakato wa katiba mpya kwa kuondoa bungeni miswada mibovu inayoendelea kujadiliwa bungeni hivi sasa ambayo haikidhi haja na haitibu matatizo yanayoendelea. Mwenyekiti wakati anatangaza maandamano haya wakati wa uzinduzi wa vuguvugu la kudai haki tarehe 13 mwezi Januari mwaka huu, alieleza kuwa maandamano haya ni ya nchi nzima. Dar es Salaam ilikuwa ni mwanzo. Tulitarajia baada ya mwanzo wa Dar es Salaam tarehe 24 mwezi Januari, baada ya maandamano ya kwenda Umoja wa Mataifa na kuwasilisha barua ile na ujumbe wa wananchi, serikali ingesikiliza maoni ya wananchi. Mosi, serikali ingeondoa miswada mibovu bungeni. Pili, serikali ingetoa kauli ya kuwasilisha mpango maalum wa makusudi wa dharura wa kupunguza ugumu wa maisha kwa wananchi. Lakini toka tarehe 24 maandamano hayo yafanyike, hatujasikia kauli ya viongozi waandamizi wa serikali, rais wa nchi, waziri mkuu na mawaziri wenye dhamana, kusikiliza maoni na kauli ya wananchi ya kutaka mpango wa dharura na maalum wa kupunguza ugumu wa maisha kwa wananchi na ongezeko kubwa la bei ya bidhaa za msingi kwa wananchi. Hatujapata kauli ya serikali kuhusiana na kuondoa miswada haramu, miswada mibovu bungeni na kupeleka mswada wa marekebisho ya katiba wa kuwezesha uchaguzi huru na haki. Badala yake tulichoona ni kitendo tu cha serikali kuendeleza kiburi na kupuuza maoni ya wananchi kwa kusoma kwa mara ya pili bungeni miswada hiyo mibovu ya sheria tarehe 30 mwezi Januari, na kiburi hicho kimeendelea kwa bunge kuendelea kujadili miswada hiyo mibovu bila kuheshimu maoni na matakwa ya wananchi kuhusiana na marekebisho na mabadiliko ya msingi ya kikatiba na kisheria yanayostahili kufanyika katika nchi yetu kuwezesha kuwa na uchaguzi huru na haki. Na badala yake kumekuwa na ukimya wa serikali wa kuzungumzia haja na hoja ya udharura na uharaka wa kupeleka mpango wa dharura na wa makusudi wa kupunguza mzigo wa gharama za maisha kwa wananchi na ukubwa wa bei. Hatua pekee tuliyoiona ya serikali ndogo sana wakati wanajaribu kupoza moto wa maandamano Usiku wa kuelekea siku ya maandamano ni kutoka kwa tangazo kuhusiana na bei elekezi za sukari, lakini bila hatua za msingi za kudhibiti ongezeko kubwa la bei ya sukari, na tatizo la sukari limeendelea kuwepo. Matatizo ya msingi yanayochangia ugumu wa maisha kwa wananchi, ikiwemo matatizo ya upungufu mkubwa na mgao wa umeme unaoendelea katika taifa letu, yameendelea kutamalaki bila hatua za serikali. Sasa kwa sababu serikali hii haijachukua hatua toka tuanze maandamano Dar es Salaam, tunaendelea na maandamano nchi nzima. Na awamu ya pili tunakwenda kwenye haya majiji makubwa matatu: jiji la Mwanza tarehe 13 mwezi Februari, jiji la Mbeya tarehe 20 mwezi Februari, jiji la Arusha tarehe 27 mwezi Februari. Baada ya maandamano kwenye hayo majiji matatu, tutaeleza hatua zaidi ambazo Chadema tutawaunganisha wananchi kwa nguvu ya umma kuchukua hatua dhidi ya serikali, kuheshimu maoni ya wananchi na kutekeleza matakwa ya wananchi, ambayo nayarudia tu kwa msisitizo: kuheshimu maoni ya wananchi kwa kupeleka mpango wa dharura na wa makusudi wa kupunguza gharama za maisha kwa wananchi, kuheshimu maoni ya wananchi kwa kufanya marekebisho ya kikatiba na kisheria ya kuwezesha uchaguzi huru na haki, na kuendeleza mchakato wa katiba mpya kwa kuondoa hiyo miswada mibovu inayoendelea kujadiliwa bungeni. Kwa ndugu wanahabari, tumewaita tu kuwatangazia awamu ya pili ya maandamano. Awamu ya pili ya maandamano itakayohusisha majiji matatu. Tunatambua pamoja na ubovu wa katiba hii ya mwaka 77, ibara ya 8 ya katiba inatamka madaraka na mamlaka ni ya wananchi. Lengo la serikali inapaswa kuwa na ustawi wa wananchi na serikali inatakiwa iwajibike kwa wananchi. Tutaendelea na maandamano ya kuiwajibisha serikali, maandamano ya kuitaka serikali ichukue hatua kwenye masuala ya msingi yanayowagusa wananchi na yanayogusa nchi. Ndugu wanahabari, nimalizie kwa kutumia siku ya leo ya tarehe 1, kwa kuwa ni siku ya vile vile ni siku ya sheria, kukumbusha wadau wa sheria ikiwemo mahakama na mawakili kukumbuka ibara ya 107A ya katiba ya nchi yetu katika siku ya leo ikiwa ni siku ya sheria. Nikiwatakia heri ya siku ya sheria majaji, mawakili, mahakimu na watumishi wote wa tasnia ya sheria na wadau wote wa sheria, kwamba mamlaka yenye kutoa kauli ya mwisho ya utoaji haki katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania itakuwa ni mahakama. Hii ni kwa mujibu wa katiba. Lakini katika siku za karibuni tumeshuhudia mahakama zetu katika hili swala la haki zikisitasita katika kusimamia haki, mpaka mahakama za juu za kikanda, mahakama ya Afrika, mahakama ya Afrika Mashariki zinaingilia kati katika masuala ya haki. Katika muktadha huu wa miswada hii ambayo tunaishughulikia na madai ya uchaguzi huru na haki, mahakama za Tanzania zijifunze kutoka kwenye hukumu ya Mahakama ya Afrika Mashariki ambayo ilichambua sheria yetu ya vyama vya siasa na kuainisha vifungu vibovu ambavyo vilistahili kurekebishwa lakini havijarekebishwa katika miswada hii. Mahakama ijifunze katika hukumu ya Mahakama ya Afrika ambayo toka mwaka 2013 iliiagiza serikali ya Tanzania irekebishe katiba na sheria kuwezesha Tanzania kuwa na mgombea binafsi. Lakini miaka 11 inakaribia imepita, jambo hili halijatekelezwa ambalo lilipaswa kutekelezwa kwenye hii miswada ya sheria inayojadiliwa bungeni, na halijatekelezwa kwa sababu hakujafanyika marekebisho ya katiba. Hivyo hivyo katika swala la usimamizi wa uchaguzi, Kuiwezesha tume kuwa na wasimamizi huru wa uchaguzi. Mahakama ijifunze katika hukumu za mahakama ya Afrika. Lakini mwito wangu kwa mawakili wote nchini siku ya leo ikiwa ni siku ya sheria, wakati Chadema tukiendelea kuwaongoza wananchi kupitia maandamano barabarani, mitaani, kwenye madai haya makubwa ya wananchi tuliyoyazungumza, haki ya wananchi kupata uchaguzi huru na haki kupitia marekebisho ya kikatiba na kisheria, haki ya wananchi kupata maisha nafuu na mazuri kupitia kuitaka serikali kuwasilisha bungeni, kuwasilisha serikalini mpango wa kupunguza gharama za maisha kwa wananchi. Ni mwito wangu kwa mawakili vile vile kuzitumia mahakama pamoja na udhaifu uliopo kikatiba na kiuhuru wa kimahakama, mawakili nao kuendesha mapambano mahakamani katika kudai haki, katika kusimamia haki, ili wakati mapambano yakiendelea kupitia maandamano mitaani, mapambano vile vile yaendelee kupitia mahakama, ikiwa ni sehemu ya vuguvugu la kudai haki. Kwa nitumie siku hii ya Januari, siku hii ya tarehe 1 mwezi Februari, siku ya sheria Tanzania, kuwatakia heri majaji, mahakimu, mawakili na wadau wote wa tasnia ya sheria, heri ya siku ya sheria. Lakini kubwa kuliko yote ni kwamba tumewaita kuwatangazia awamu nyingine ya maandamano katika majiji matatu makubwa ya nchi yetu, na nitoe mwito kwa wadau wote wa haki. Nawashukuru sana wadau wa haki waliojitokeza Dar es Salaam kwenye maandamano ya tarehe 24 mwezi Januari tuliyoelekea Umoja wa Mataifa. Wote waliojitokeza wa taasisi mbalimbali, walioungana na wananchi wengine, walioungana na wanachadema kwa pamoja kuandamana kwenda Umoja wa Mataifa. Kwa nafasi yangu ya mtendaji mkuu wa chama, nawashukuru sana waliojitokeza Dar es Salaam. Lakini nitoe mwito vile vile kwa wadau wote wa haki na wananchi kwa ujumla katika mikoa niliyoitangaza na majiji niliyoyatangaza. Mkoa wa Mwanza na jiji la Mwanza tarehe 13 mwezi Februari. Mkoa wa Mbeya na jiji la Mbeya tarehe 20 mwezi Februari. Mkoa wa Arusha na jiji la Arusha tarehe 23, tarehe 27 Februari. Wananchi wote na wadau wote mjiandae kwa ajili ya kushiriki kwa wingi kwenye maandamano tutakayoyafanya katika majiji haya matatu. Tumetoa notisi na taarifa ya mapema sana kwa umma leo tarehe 1 Februari, ili kila mdau, mwananchi, viongozi wa Chadema, wanachama wa Chadema na wote wenye kuunga mkono vuguvugu la haki kuanza kujiandaa mapema kabisa kwa maandamano ngwe nyingine katika vituo hivi na vitovu hivi vitatu vya majiji matatu yaliyoko katika mikoa mitatu na kanda tatu za nchi yetu. Baada ya kusema hayo, niombe nikaribishe tu maswali kutoka kwa wanahabari juu ya tangazo hili la ratiba ya maandamano ya tarehe 13 Mwanza, maandamano ya tarehe 20 Mbeya na maandamano ya tarehe 27 Arusha, ya kuendelea kuunganisha nguvu ya umma kutaka serikali iheshimu maoni ya wananchi na ilete mpango wa dharura na makusudi wa kupunguza ugumu wa maisha kwa wananchi, na ipeleke bungeni miswada ya marekebisho ya kikatiba na kisheria ya kuwezesha uchaguzi huru na haki na kuondoa hiyo miswada mibovu inayoendelea kujadiliwa hivi sasa bungeni. Asanteni sana.